Katibu Tawala wa Mkoa wa Kagera, Waheshimiwa wakuu wa wilaya mkiongozwa na Mheshimiwa wa wilaya ya Bukoba mwenyeji wetu, Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri, wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala wa wilaya, wenyeviti wa halmashauri, kamati ya usalama ya mkoa, wageni wetu kutoka NECTA, maafisa elimu mliopo, wakuu wa shule na walimu wakuu, walimu wa kawaida, wadau wetu wa elimu, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiwa sina miwani siwezi kusoma, naomba kwanza nichukue macho yangu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutupa uhai, kuibariki serikali yetu chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na kutubariki sisi sote tukaweza kukutana hapa tukiwa salama. Kabla ya kuongea zaidi, naomba nitumie fursa hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka kipaumbele kikubwa katika sekta ya elimu. Sote ni mashahidi kuwa yamefanyika maboresho na mageuzi makubwa ambayo yanaenda sambamba na uwekezaji mkubwa wa kifedha katika sekta ya elimu. Ndugu wadau wa elimu, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuimarisha utoaji wa elimu ya msingi na sekondari kwa kuboresha miundombinu ya elimu, ambayo miundombinu hii inajumuisha ujenzi na ukarabati wa vyumba vya madarasa, mabweni, mabwalo mapya na kadhalika. Ndugu wadau wa elimu, haya yote ambayo nayasema hapa yamefanyika, ni lazima nikiri kwamba yasingeweza kutekelezeka kwa uwepo wa fedha peke yake bila jitihada zenu. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwapongeza sana nyote kwa kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha tunasonga mbele katika sekta ya elimu mkoa wa Kagera. Hongereni sana. Binafsi nimezunguka katika wilaya zote, katika halmashauri zote na kuangalia na kutembelea shule mbalimbali mpya na za zamani zilizokarabatiwa. Ni lazima nikiri kwamba mmefanya kazi kubwa sana na shule za Kagera zinapendeza sana. Shule nyingi zilizoko mkoa wa Kagera, ukifika ghafla unaweza ukafikiri ni vyuo, kumbe ni shule. Lakini pia sina budi kuwapongeza wadau waliowekeza katika sekta ya elimu. Shule binafsi nazo zina miundombinu mizuri sana, lakini zina ufaulu mzuri sana. Shule zetu za binafsi za mkoa wa Kagera zinafanya vizuri sana sana sana, na miaka yote zimeendelea kuingia katika top 10. Na hata sasa ambapo serikali imeona si vizuri sana kutaja wangapi wangapi wangapi, lakini bado ukiangalia performance shule za mkoa wa Kagera zinafanya vizuri. Kwa hiyo wadau wa elimu niwapongeze sana. Ndugu wananchi, kama nilivyosema, tuna kila sababu ya kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza fedha nyingi katika sekta ya elimu. Kwa upande wa elimu bila malipo, kuanzia elimu ya awali hadi kidato cha sita, tumeweza kupokea jumla ya shilingi bilioni 60.5 kwa ajili ya uendeshaji wa taaluma, utawala, ukarabati mdogo mdogo, chakula kwa wanafunzi na mabweni, pamoja na posho za madaraka, wakuu wa shule, walimu wakuu na maafisa elimu kata. Kwa upande wa utekelezaji wa miradi, serikali kupitia mradi wa BOOST kiasi cha shilingi bilioni 13 kimetumika kujenga shule mpya 15 na ukarabati wa shule kongwe za msingi 44. Aidha, kupitia mradi wa SEQUIP mkoa ulipokea kiasi cha shilingi bilioni 23 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya 29 za sekondari. Kupitia mradi wa GPE Lens na Swash, mkoa ulipokea kiasi cha shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 221, matundu 411 ya vyoo, nyumba za walimu 12, mabweni 13, bwalo moja na ukarabati wa vituo vya Teachers Resource Centers 10. Aidha, mkoa ulipokea kiasi cha shilingi bilioni 2 kutoka serikali kuu kwa ajili ya upanuzi wa miundombinu ya mabweni, madarasa na matundu ya vyoo kwa ajili ya mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha tano. Aidha, kiasi cha shilingi bilioni 1.4 kilipokelewa kutoka kampuni ya Barrick kwa ajili ya ujenzi wa mabweni, madarasa na matundu ya vyoo kwa shule za kidato cha tano. Ndugu wadau wa elimu, lengo kubwa la kikao hiki ni kufanya tathmini ya utekelezaji wa shughuli za elimu ndani ya mkoa wetu kwa mwaka wa 2023/24. Katika kikao hiki mtapata taarifa mbalimbali za shughuli za elimu zinazohusu utekelezaji wa masuala ya kitaaluma na utekelezaji wa miradi mbalimbali katika shule na halmashauri zetu. Mwisho tutakuwa na mjadala wenye lengo la kuboresha sekta hii ya elimu katika mkoa wetu. Ndugu wadau wa elimu, takwimu za uandikishaji wa wanafunzi ngazi ya elimu ya awali umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Mwaka wa 2023 wanafunzi walioandikishwa katika ngazi hii jumla walikuwa ni 86,905. Mwaka 2024 walioandikishwa walikuwa ni 95,392, sawa na ongezeko la asilimia 9.8. Kwa upande wa darasa la kwanza, wanafunzi 96,362 wameandikishwa ikilinganishwa na wanafunzi 86,318 mwaka 2022, kukiwa na sawa na ongezeko la asilimia 11.4. Wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2024 walioripoti ni 61,396 kati ya wanafunzi 65,781 waliochaguliwa kuingia kidato cha kwanza. Walioripoti ni sawa na asilimia 93.3. Ndugu wadau wa elimu, nipongeze jitihada kubwa zilizofanywa na walimu katika shule zetu zote za serikali na zisizo za serikali katika kuhakikisha ufaulu wa wanafunzi unaendelea kuimarika katika mitihani ya taifa. Pamoja na changamoto ya ufaulu katika baadhi ya mitihani ya kitaifa, mkoa unaendelea kufanya vizuri katika ngazi ya kidato cha sita. Kwa mfano, mwaka 2023 watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa 6581, waliopata daraja la kwanza mpaka la tatu walikuwa ni 6572, sawa na asilimia 99.86. Hivyo ubora wa ufaulu uliongezeka kwa kiwango cha asilimia 1.03 ikilinganishwa na mwaka wa 2021 ambapo waliofanya mtihani walikuwa 4701, waliopata madaraja kati ya daraja la kwanza hadi la tatu walikuwa 4646, sawa na asilimia 98.3. Aidha, tumefanikiwa kufuta daraja sifuri. Wito wa mkoa ni kuona tunapata ufaulu wa asilimia 100 katika mitihani yote.
Ndugu wadau wa elimu, niishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutusaidia kuongeza miundombinu mbalimbali ya shule za msingi na sekondari kwa mwaka wa 2022 mpaka 2024, ikiwemo ujenzi wa shule mpya za msingi na sekondari. Baadhi ya shule hizo ni pamoja na shule ya sekondari ya Kyemigege, halmashauri ya manispaa ya Bukoba, shule ya sekondari Kaitoro, halmashauri ya wilaya ya Bukoba, shule ya sekondari ya Umurushaka iliyoko halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Aidha, mwisho wa mwaka wa fedha 2023-2024 zipo fedha nyingi zimepokelewa kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ikiwemo shule ya mchepuo wa amali itakayojengwa halmashauri ya wilaya ya Ngara. Ndugu wadau wa elimu, kumekuwepo changamoto kwa shule za msingi ya kushuka kwa idadi ya wanafunzi wanaopata chakula shuleni kwa mwaka wa 2023-2024. Wanafunzi wanaopata chakula shuleni ni 484,760 kati ya wanafunzi 771,263 ambao ni sawa na asilimia 62.85. Kwa upande wa sekondari, idadi ya wanafunzi wanaopata chakula ni 125,057 kati ya wanafunzi 176,136 sawa na asilimia 71. Hali ya mdondoko. Idadi ya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wanaoacha shule imekuwa tishio ukilinganisha na jitihada zinazofanywa na serikali katika kuimarisha elimu nchini. Mathalan, kwa kipindi cha mwaka 2021-22 hadi 23-24, jumla ya wanafunzi 3730 shule za msingi waliacha shule, na kwa upande wa sekondari wanafunzi 2470 waliacha shule kwa mwaka wa 2020-21. Ukijumlisha hapo unapata 6,000 plus waliacha shule. Ndugu zangu, wana Kagera wenzangu, ukiniuliza nini msingi wa kikao hiki,